Leo nakuletea listi ya watoto wa mastaa ambao wana upeo mkubwa sana wa kufikiria na akili zao ni kubwa sana. Watu wengi wakiwazungumzia wapo tofauti sana na watoto wengine ambao tumewazoea kutokana na vitu vyao ambavyo wanavifanya na wanavyoonyesha kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hii listi leo tutaenda kuangalia watoto watano wa mastaa ambao wana akili kubwa sana hapa Bongo. Na mtoto wa kwanza ambaye tunamtazama hapa ni Official Kyla. Huyu ni mtoto wa Shetta. Of course Shetta anatambua kama ni mmoja kati ya wasanii ambao wamefanya kazi kubwa sana sana sana. Sasa kitu ambacho kinawashangaza watu wengi kwa mtoto huyu hapa Kyla ni mtoto ambaye ana umri mdogo sana, lakini amejiingiza kwenye masuala ya siasa. Ni mmoja kati ya watoto ambao wanapenda sana siasa na amekuwa na passion fulani hivi ya kuwa na uongozi, na hilo swala amekuwa akilizungumza sana na anatamani kuwa rais wa Tanzania hapo baadaye. So ni mtoto ambaye ana kipaji kikubwa sana na anawashangaza watu wengi sana. Speech zake ambazo anazitoa na namna ambavyo anaongea ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana kwa mtoto huyu hapa Official Kyla.
Taifa la kesho. Hivyo ni jukumu letu Watanzania wote kuhakikisha usalama wa watoto na kupinga vikali ndoa za utotoni. Ndugu wa Tanzania, ni wakati wa kupinga na kutokomeza baadhi ya mila na desturi zinazopelekea watoto wa kike kuolewa katika umri mdogo.
So huyo ni mtoto Official Kyla kama ulivyomsikia hapo, speech zake zikiwa vizuri sana na anaongea kama mtu mzima na ni mtoto mdogo. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, nafasi ya pili hapa tunaenda kumtazama. Huyu ni mtoto wa Aunty Ezekiel ambaye anaitwa Krish, of course Krish Ndikumana. Ni mmoja kati ya watoto ambao wana uwezo mkubwa sana wa kuongea lugha ya Kiingereza. Ukiachana na babake, ni mtu ambaye anatokea nchi tofauti na Tanzania, so ni swala ambalo linaweza likawa la kawaida, lakini kutokana na elimu yake ambayo anaisoma ni mtoto ambaye amekuwa na utofauti mkubwa sana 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 na watoto wengine hapa Bongo. And of course kwa upande wake yeye ni mtoto ambaye ashawahi kuchukua medali pia kule Marekani, medali ambazo zilikuwa zinawahusisha watoto ambao walikuwa wanaingia kwenye debate kwa ajili ya of course kushindana kuongea lugha ya Kiingereza na kuweka hoja na kuzitetea. So yeye ni mmoja kati ya watoto ambao walichukua medali kule Marekani na walishindana shule tofauti tofauti, na kwake ilikuwa kitu rahisi sana kuchukua hizo medali. So ni mtoto ambaye anasemekana kuwa na akili kubwa sana na vitu ambavyo anaviongea, anavizungumza na umri wake ni vitu tofauti sana sana sana. So huyo ni mtoto Krish Ndikumana, mtoto wa Irene Uwoya ambaye anashika nafasi ya pili siku ya leo, mtoto ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufikiria, mtoto ambaye ana akili sana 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 sana, na shule ndo ambayo imemfanya awe na akili hiyo hapo, na anafanya kazi na makampuni tofauti tofauti kutokana na upeo wake ambao anao. Tuangalie mpaka nafasi ya tatu hapa, tunaenda kumtazama mtoto wa Diamond Platnumz, Tiffah Dangote. Of course, kwa upande wa Tiffah ni mtoto ambaye kwanza ni mtoto ambaye watu wengi sana huaga anasema kwamba ni mtoto ambaye anapenda sana kucheza na afuatilie masuala ya masomo. Lakini mimi nataka nikwambie tu kwamba Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wana akili kubwa sana sana sana. And of course kutokana na shule ambayo anaisoma kule South Africa, ni shule ambayo ni ya gharama kubwa sana. Lakini pia upeo wa Tiffah kwenye swala la kuongea, yani hoja zake ambazo anazijenga, vitu ambavyo anaviongea ni tofauti sana na umri wake, na watu wengi wamekuwa wakimtabiria makubwa sana huyo mtoto Tiffah kufanya vitu vingi sana. Lakini pia ni mtoto ambaye anapenda sana kusoma kama unavyomuona hapo akiandika. Ni mtoto ambaye anatenga muda wake kwa ajili ya kusoma, and of course malezi pia ambayo anayapata, time ya kuenjoy, ndio vitu ambavyo vinamfanya akili yake ikae sawa zaidi. So ni mtoto ambaye ana upeo mkubwa sana wa kufikiria na mtoto ambaye ana akili sana, mtoto wa star Diamond Platnumz hapa Bongo. Na Bongo Diamond Platnumz babake hajasoma sana, so kwa upande wa mtoto anasoma vizuri sana, and of course labda anataka kumpita babake because babake pia anatamani kuona mtoto wake anasoma vizuri sana. So huyo ni Tiffah Dangote ambaye anashika hiyo nafasi. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata, and of course hapa tunaenda kumtazama Huyu ni Jaden the Greatest, mtoto wa Ray Kigosi. Kwa upande wa huyu mtoto pia ni mtoto ambaye ana akili kubwa sana. And of course wanasemaga kwamba vya kurithi ndio vinakuwa vinazidi. Kwa upande wa baba yake ndio kwamba ni mmoja kati ya washikaji ambao wana akili kubwa sana sana sana. Inawezekana ikawa sio akili ya shule, lakini pia hata akili ya kazi yake, akili ya Ray Kigosi ni kubwa. And of course mama yake pia Chuchu Hans ni mmoja kati ya mama ambao wana akili kubwa sana. So huyu mtoto pia anasemekana kuwa ni mtoto ambaye yupo tofauti na watoto wengine. Kwanza kwenye swala la kufikiri, anafikiri kwa haraka sana sana sana, na mtoto ambaye anaelewa vizuri sana. Wazazi wake amekuwa akifunguka mara kadhaa kwamba ni mtoto ambaye ana upeo mkubwa sana wa kufikiri na waga anaelewa kitu kwa haraka, yani akiambiwa kitu mara moja anakielewa sana sana sana. So huyo ni Jaden the Greatest ambaye anasemekana kuwa na akili sana kwa mujibu wa wazazi wake, lakini pia anaonekana tu kichwa chake kipo smart na akili yake ipo sawa sana sana sana. Watu wengi wamekuwa wakimzungumzia huyu mtoto kuwa ni mtoto ambaye anapenda sana fashion na umri wake ulivyo. So swala tu la kuchagua fashion ni swala kubwa sana kutokana na umri wake, na amechagua ni kitu gani ambacho anakipenda. So hiyo ni akili kubwa sana tofauti na watoto wengine wengi sana. So huyo ni Jaden the Greatest ambaye ameshika nafasi ya 4 siku ya leo. Tuangalie mpaka nafasi ya 5. Hapa tunaenda kumtazama mtoto wa Rayvanny, of course Jaden Vanny, anataka kumtaja hapa Jaden the Greatest. Huyu ni Jaden Vanny, ni moja kati ya watoto ambao wana akili sana na umri wake ni mdogo, of course ni mdogo sana bado anakuwa, lakini shule yake pia iliweza kumtunukia zawadi kutokana na kichwa chake kilivyokuwa na uwezo mkubwa sana wa kufikiria. And of course huyu pia anasoma shule moja na mtoto wa Irene Uwoya, yule Krish Ndikumana, of course. So hawa wote wanasoma shule moja, na ile shule ambayo wanaisoma waga inatoa wanafunzi ambao wana akili kubwa sana. So huyo ni Jaden Vanny ambaye alipata bahati pia ya kutunukiwa zawadi kutokana na kichwa chake kilivyokuwa chepesi, kufikiri haraka, kuelewa na kufanya vizuri hapo shuleni kwenye shule yake akiwa na umri mdogo sana sana sana. Ni kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi, ambao kwamba baba yake ni mtu ambaye anadili sana na music, anakuwa busy huko, na mama yake pia ni mtu ambaye anadili sana na fashion na anakuwa busy huko. Lakini kwa upande wa mtoto ni mtoto ambaye amekuwa akisimamiwa vizuri sana na akili yake ipo sawa, ana uwezo mkubwa sana wa kufikiri ukilinganisha na umri wake ulivyokuwa mdogo. So huyo ni Jaden Vanny ambaye anatufungia hii listi siku ya leo katika watoto wa mastaa watano ambao wana akili sana na wana upeo mkubwa wa kufikiri. Wewe pia unaweza ukaniandikia mtoto wa star ambaye unamfahamu na unatambua kwamba ana akili kubwa na ana uwezo wa kufikiri. Hiyo ni listi ambayo nimekuletea siku ya leo kwa utafiti ambao nimeufanya. Hao ni watoto ambao wana akili kubwa sana hapa Bongo. Wewe pia unaweza kuniandikia comment yako hapa, ni make sure una subscribe na una turn on alama notification ili kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, bye bye.